Malaikum.
Waalaikum salam.
Jamani, leo wale wenye imani ya Kristo wanasherehekea sikukuu za Krismasi. Vipi nyie mmezipokeaje?
Tumezipokea vizuri.
Tunafurahi kama wanavyofurahia wao pia.
Hebu tugeukeni basi kidogo tu jamani. Hawa ni Waislamu kama unavyoona, wamesema na wao wana enjoy. Tuwasikilize wao wanasemaje. Hebu tuambieni namna ambavyo mnaona sherehe hizi zimesherehekewa. Pengine kuna utofauti na sherehe zenu ambazo mnasherehekea nyie ambao mmeona.
Hapana, tunafurahi tu kama wanavyosherehekea wao, maana ni furaha pia.
Hapana.
Labda pengine kwa sababu nyie pia mlisherehekea ile Eid ikapita na wao tena leo wanasherehekea ya Krismasi hapa Coco Beach, kwa namna ambavyo mmepaona watu walivyokuwa wamejaa. Labda pengine kuna utofauti wote mlioona kwamba ile ilikuwa kama vile wengi, kama vile walikuwa wachache, leo wamekuwa wengi watoto.
Hapana, ndio ni kawaida tu, kwa sababu hata Waislamu pia walikuwepo wakisherehekea na ni watu walikuwepo wengi tu, ni kama tunaungana kwa kweli, ni upendo.
Hapana.
Sawa, mwaliko mlipata?
Tumepata ndio.
Tumepata ndio.
Tumepata.
Sasa kwa hapa tunapozungumza tunazungumza na watu ambao washakula pilau, kuku.
Ndio.
Ndio, tushakula pilau kuku, tushafurahi.
Unasikia hivyo siku eti kwamba siku ya nani mnajibu kwa Kiarabu watu hawaelewi.
Hapana.
Hapana.
Sawa, mimi nataka kufahamu kitu kimoja jamani. Katika sherehe kama hizi ambazo huwa zinafanyika, kitu gani ambacho huwa kikubwa sana, kwa mfano wewe hapo huwa unashauri kwa wanaume wale wenye wapenzi wao, kwa sababu mwisho wa siku wewe hapo na mtu wako, yule pale na mtu wake. Kwenye sherehe kama hizi huwa unashauri nini mpenzi wako, pengine asipokuzawadia hiki na hiki, asipokuandalia hiki na hiki, unaumia kiasi gani?
Huenda labda anakuwa hana, kwa hiyo anaweza akaniambia mimi sina na hichi kidogo, basi tu ninafurahi.
Lakini awe na kidogo.
Hata kama akiwa nacho kikubwa kanipatia nafurahi.
Umemsikia shosti yako lakini kwamba nina hiki kidogo, kwa kama ana hicho kidogo
Ndio. Unalizika nacho hivyo hivyo.
unalizika hivyo hivyo.
Unalizika.
Sawa. Nyie bwana hapo mlipo, kila mmoja kuna kitu anakipenda. Wewe unapenda mziki, unapenda mpira. Nani anapenda mpira au mziki hapa kati yenu?
Sio ni mashabiki wa burudani zote, mpira, mziki, ndio.
Tuanze na wewe, timu gani?
Mie Yanga.
Wewe Yanga. Sawa, mwaka sasa ndio huu tunaelekea kumaliza. Washauri Yanga wako, waambie kile ambacho walifanya kizuri na kile walichofanya kibaya.
Shabiki.
Washauri. Kwamba bwana, jana bwana mimi Yanga naombeni basi mfanye hivi na hivi ili raha yangu endelee kuwepo.
Wafanye vizuri, wafanye vizuri. Muendelee kufanya vizuri.
Basi huo ndio ushauri. Na wewe rafiki yangu, wewe shabiki timu gani?
Yaani mimi hata sina timu, ikifunga Yanga nafurahi, ikifunga Simba nafurahi, kwa hata sijui nipo upande gani. Ikifunga Yanga mimi nafurahi. Yaani
Kwa aliyefunga wewe ndio unashabikia. Aliyefungwa wewe haupo naye.
mimi sipo naye, ikifunga Yanga mimi nafurahi, ikifunga Simba mimi nafurahi. Kiukweli sina timu.
Sawa. Sasa jamani, mimi naombeni kitu kimoja. Wakati tuko hapo, huu mdoli si mnaona? Huu mdoli ameniambia ni mdoli wa Christmas. Kuna mzungu pale kanizawadia akasema take this, nikachukua nikakaa nao. Nyie ndo wanawake. Mdoli kama huu unapopewa, kwa mfano na mpenzi wako akupa pap, una maana gani?
Mimi mpenzi wangu hajawahi kunizawadiaga mdoli.
Mdoli?
Kwa hata sielewi.
Wewe?
Una maana nimzalie.
Acha basi. Wewe ngoje kwanza, ngoje. Wewe unataka kutudanganya. Kumbe una maana gani? Hem, kashike kwanza. Kana maana gani haka?
Oh.
Ufanyeje?
Nyie mnanifurahisha.
Sema kana maana gani haka? Mdoli.
Kana maana kama katoto nimzalie. Kama kalivyokaa.
Huyu ni kama Father Christmas.
Sasa yule aliyenipa ni wa kike, kanipa haka hapa. Ana maana gani sasa?
Bebi wako mzalishe.
Kumbe ndo maana yake hiyo.
Ndio.
Jamani asanteni. Majina yenu labda. Jina lako?
Jina langu naitwa Hadija.
Ija. Umekula mwaliko wa sikukuu, kashatuambia wewe.
Naitwa Asha.
Asha. Bwana hongereni sana kwa kula mialiko pilau hilo la sikukuu ya Krismasi. Tuendelee kwa support wenzenu ambao wanakula ile sikukuu. Aya, asante. Hiyo ni imani ya Kiislamu ambayo tulikuwa tunazungumza nao. Bidada hawa wawili Asha pamoja na Aisha, wote wamekwambia nao pia wamesherehekea na wamekwambia maana halisi ya umdoli. Kama ulivyosikia. Tuendelee kuwasikiliza wengine ambao wako huko kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo waliandaa.